A woman called Doreen took your star.
Mwanamke anaitwa Doreen
You
Naomba nisaidie baba.
alichukua nyota yako.
bought shoes from a shop.
Ulinunua viatu kutoka katika duka.
The owner of the shop is a cult member.
Anayemiliki hilo duka
Oh,
At night,
yupo kwenye chama cha siri.
naomba nisaidie baba.
somebody came to your house. The shoes are red.
Usiku mtu akaja,
You have red shoes?
una viatu vyekundu?
Yes, na nimekumbuka duka nilonunua.
And I've remembered the shop I bought
Umekumbuka duka?
Yes.
from.
Liko wapi hilo duka?
Sinza.
Where is the shop?
Sinza. I see grace for business.
Ninaona neema kwa ajili ya biashara.
I received, I was praying for it. Yes, Baba.
Okay.
Prophesy, Papa. Glory to Jesus.
You utanielewa taratibu. So when I saw your star, it's a star that is it's moving towards business.
Yes, Baba.
Nilivyoiona nyota yako ni nyota ambayo inaelekea kwenye biashara.
But there is something I need to pray for.
Lakini kuna kitu ambacho natakiwa nikiombee.
There is a woman, an elderly woman kabisa, mtu mzima.
Yuko mwanamke mtu mzima.
This woman
Mwanamke huyu
Ndio mama.
stole your star.
aliiba nyota yako.
And I will explain how.
Na nitaelezea kivipi.
In the vision of the Lord,
Katika maono ya Bwana,
Ndio baba.
I entered a shop. Me, I don't miss. Even if you don't understand,
hata kama haunielewi, niamini mimi, mimi sikosei.
trust me, I don't miss.
Prophesy, Baba.
Bring it on, Daddy.
Prophesy, Baba.
Ambassador.
In the vision of the Lord, I entered a shop where they sell clothes.
Katika maono ya Bwana
Ndio baba.
niliingia katika duka ambalo wanauza nguo.
In this shop, I saw you.
Kwenye duka hili nikakuona wewe ulikuwa ukinunua
You are buying
Okay. Ndio baba.
something.
kitu fulani.
Then in the vision, it's like you're buying shoes or something like that.
Katika maono ni kama ulikuwa unanunua viatu ama kitu kama hicho.
Ndio baba. Naomba nisaidie.
The woman that owns the shop,
Mwanamke
Ndio baba.
her name is Doreen.
anayemiliki duka hilo jina lake ni Doreen.
Ndio baba.
This thing happened in 2023.
Kitu hiki kilitokea 2023.
Nisaidie baba.
It happened in 2023,
Ilitokea 2023,
and I'm seeing you entering a shop, just a random shop.
na nikakuona ukiingia katika duka tu fulani.
Ndio baba.
You are not buying clothes, you are buying shoes.
Ulikuwa haununui nguo siku hiyo, ulikuwa unanunua viatu.
Ndio baba, naomba nisaidie.
I saw when you bought those shoes,
Nikaona ulivyovinunua hivyo viatu
Ndio baba.
at night when you went to sleep.
usiku ulivyoenda kulala.
Ndio baba.
Did you hear what I just said?
Yes.
Yes, Father.
I saw a demon coming from that shop.
Nikaliona pepo likija kutoka kwenye lile duka.
Nisikilizeni watu wa Mungu, watu wanafanya biashara kishirikina. Watu wa Mungu, nisikilizeni, mimi naambia, kwenye mabiashara ya watu kuna misukule. Yaani misukule kazi yao ni kwamba anayeingia mwenye nyota ambao itamfaidisha bosi wetu tutamfuata baadaye. Kwa the moment ulivyoingia ile misukule au ile roho, this is what happened to you actually.
The moment ulivyoingia, iko ndicho kilichotokea.
Ile misukule inakuambia hadi nini cha kununua. So in this case I saw shoes.
They even tell you what to buy. Kwa hiyo hapa nimeona viatu.
Ndio baba.
And the influence ya kununua hivyo viatu ilitokana na kiumbe. I'm seeing hii mnaita misukule. And then that same guy, that same person akaja nyumbani kwako usiku. And those shoes
Ndio baba, nisaidie.
Hivyo viatu the same,
vile vile vikabadilishwa.
Ndio baba.
The shoes are red in color.
they were changed. Vile viatu vina rangi nyekundu.
Oh, ndio baba. Ninavyo viatu vyekundu.
I have red shoes.
The shoes are red in color.
Yes.
Viatu ni vyekundu.
The shoes are red in color.
Hivyo viatu vina rangi nyekundu.
Ndio baba.
The shoes are red in color. Red.
Viatu ni vya rangi nyekundu.
The shoes are red in color.
Viatu ni vyekundu.
Ndio baba.
A woman called Doreen took your star.
Mwanamke anaitwa Doreen
You
Naomba nisaidie baba.
alichukua nyota yako.
bought shoes from a shop.
Ulinunua viatu kutoka katika duka.
The owner of the shop is a cult member.
Anayemiliki hilo duka
Oh,
At night,
yupo kwenye chama cha siri.
naomba nisaidie baba.
somebody came to your house. The shoes are red.
Usiku mtu akaja, vile viatu ni vyekundu.
Ndio baba, naomba nisaidie.
As I pray for you,
Ndio baba.
Ninapokuombea
thus says the Lord.
ndivyo asemavyo Bwana.
Yes baba, I'm here.
Nyota yako inayomfaidisha mtu mwingine
The star that is profiting another
Yes baba.
inaanza kufaidisha wewe kwa jina la
person,
I
Yesu.
it is
receive
Oh, yes.
becoming to profit you in the name of Jesus.
I receive it.
You are very bright, smart, kichwani. You are very smart.
Una akili sana.
But the problem is that it's like there is no opportunities.
Una akili sana. Lakini shida ni kwamba ni kama
Yes baba.
Yani nothing is moving the way inavyotakiwa.
hakuna fursa.
It's only because you lost Something that should give you the blessing.
Ni kwa sababu tu Ulipoteza kitu ambacho kinatakiwa kikupe baraka.
You bought shoes. Shoes.
Ulinunua viatu ni vyekundu.
They are red in color. I'm seeing red shoes.
Ninaona viatu vyekundu.
These shoes,
Hivi viatu,
Ndio baba.
if you have red shoes,
kama unavyo viatu vyekundu,
Yes baba.
find a way.
tafuta
Find a way you bring them.
Sawa baba, I'll bring it.
namna uvilete.
You have red shoes?
Una viatu vyekundu?
Yes, na nimekumbuka duka nilonunua.
And I've remembered the shop I bought
Umekumbuka duka?
Yes.
from.
Liko wapi hilo duka?
Sinza.
Where is the shop?
Sinza.
Yes.
The shop is in Sinza.
Help me baba.
I see her entering a shop and I see some dirty creature coming and anamwambia, look at, chukua hivi hapa, chukua hivi hapa, chukua.
Ninamwona akiingia duka. Naona kiumbe fulani kichafu kinamwambia take this one, na akapenda
And then you love the shoes.
Kweli.
viatu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Nyosha mkono huko.
Stretch your hand, church. House in your life that is used to destroy your life.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
1 minute.
Dakika moja.
Namtaka yule msukule.
I want that mskule.
Namtaka yule msukule
I want that spirit
aliyokushawishi uchukue vile viatu.
that influenced you to take the shoes.
I want that spirit
Naitaka hiyo roho sasa hivi.
right now. Right now.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Right now.
Wewe uliomshawishi anunue vile viatu vyekundu, wewe ndo nakutaka wewe.
I want you.
You see, you might not understand.
Unaweza usielewe
Ndio maana nikakwambiaje, even when you don't get it,
hata usipokuwa huelewi.
I am there.
Mimi niko hapo.
Siko mbali, yani niko hapo hapo.
I'm just there.
Kwa nini ulimshawishi huyu binti achukue vile viatu?
Why did you manipulate this lady to take those shoes?
Ha? Fungua kinywa chako please. Kwa nini ulimshawishi achukue vile viatu?
Why did you manipulate her to take the shoes?
Kwa nini ulimshawishi achukue vile viatu? Ha? Kazi yako wewe ilikuwa nini? Kwa nini wewe ulitumika kuchukua vile viatu? Kumfanya achukue vile viatu?
Why were you used to make her take those shoes?
Naomba unipe jibu haraka please.
Ana nyota kali sana.
Ana nyota.
Kali sana.
Sasa ilikuwaje? Hem, nisaidie kuelewa. Ilikuwaje?
How was it?
Alikuja dukani.
Kwanza mpigie Yesu makofi. Put a mic tumalizie. So alikuja dukani, naomba unieleze ilivyokuwa please.
Explain to me how it happened.
Alikuja dukani.
Aha.
She came on the shop.
Nishakwambia ana nyota kali sana huyo mtoto.
She has a very great star.
Alikaa pale, alikuwa anachagua kiatu kingine.
Sikusikii, tulia nikusikie. Unasema
Alikaa, alikuwa anachagua kiatu kingine.
She sat and she
alikuwa anachagua kiatu kingine.
Ndio, ndio.
was choosing another shoes.
Sawa.
Sasa tukampelekea vingi, hiko chekundu.
Ukafanyaje?
Tukampelekea vingi, lakini hicho chekundu tulitaka tuwe na access naye.
Subiri, naomba nielewe. Mnasikia watu wa Mungu? Wewe nakusaidia, utanunua vitu, yes? Utanunua vitu, si ndio? Tunanunua vitu kila siku, si ndio?
We buy things every day.
Naomba nielewe kitu. Alikuja dukani.
She came on the shop.
Ndio. Duka lile akataka kununua vitu.
She wanted to buy things.
Ndio, ndio, viatu.
Viatu. How do I say shoes
Nawezaje kusema viatu na rangi yake?
and the color? I was even going to tell you the location, but it's fine.
Nilikuwa hata naenda kusema mahali, lakini sawa.
If location is easier than the name of the owner.
Yes, Father.
Wangapi wanakumbuka ile juzi hapa nilivyokuwa tulikuwa tunamsaidia binti yangu Jacqueline.
Wangapi wanakumbuka siku ile tulivyomkamata yule bibi anayezingira moto? How many people are there?
Yes. Wangapi walikuwepo?
What do you remember the details?
Oh yes, Daddy.
You remember the details?
No.
You remember the details?
Unakumbuka?
Mpaka aliyemfundisha ule bibi uchawi
Oh yes.
Even the one who taught the people, the
anaitwa nani?
Muhammad.
name.
Muhammad.
Yes.
Mpaka watoto wake, majina ya watoto wake,
Even the name.
Omari.
mpaka chumbani kwake kulivyo,
Oh yes, Daddy.
Even the room.
mpaka ule mbuyu.
Oh yes.
Kabla mbuyu kuna kigenge hivi chenye cha mchawi tukakipita. Mpaka how many minutes kutoka pale kwake mpaka kwenye mbuyu? 20 minutes ukitembea.
Ni dakika 20 toka pale mpaka nyumbani.
This one is easy, this one. I declare in the name of Jesus.
Hii ni rahisi sana.
I receive.
Ninatamka katika jina la Yesu,
By the prophetic, oh yes, and by the angelic,
kwa nguvu ya kinabii na kwa neema ya malaika,
Oh yes.
you are going to prosper in the name of Jesus.
unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
You will prosper by the angelic and by the prophetic.
Utafanikiwa kwa mtembeo wa malaika na unabii.
That combination, it is favoring you in the name of Jesus.
Huo muunganiko unakupendelea wewe katika jina la Yesu.
Rejoice. Ukiwa uko mtaani, furahi, because you belong to a place where it is very spiritual.
Rejoice. Kwa sababu mahali ulipo ni pa kiroho sana.
You should not be worried.
Hautaki kuwa na hofu na chochote.
Every battle is only because you are carrying greatness.
Kila vita unayopitia ni kwa sababu unabeba ukuu.
Bas. Vita kwenye ndoa yako, vita nyumbani kwako, vita kwenye biashara, vita kazini.
The battle in your marriage, at home, in your business, at work.
You should be like, kule ninapotoka mimi kuzito.
Where I come from, it is heavy.
Yaani ninayoyafanyaga Jumapili ndo haya. Kwa hiyo yani wewe aone, wewe kuwa na amani tu.
Just be at peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are carrying something beautiful from this house.
Unabeba kitu kizuri kutoka hapa.
It is irritating the kingdom of darkness. Let's finish here.
Kinaukera ulimwengu wa giza.
Naomba nielewe tena. Alikuja dukani.
She came at the shop.
Ndio.
Nieleze ilivyokuwa sasa kwa utulivu, eh?
Alikuja dukani.
She came on the shop.
Nini kikatokea? Endelea.
What happened?
Tukamconvince achukue viatu.
We convinced her to take the shoes.
Tuwe na access naye.
Kwa nini vile viatu?
Why?
Na wewe unayesema wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Pale dukani wewe ni nani?
Who are you at the shop?
Sikusikii. Fungua kinywa chako nikuelewe.
Msaidizi tu.
Eh?
Msaidizi tu.
Wewe ni msaidizi tu. Sasa msaidizi wewe mbona ni mchafu?
Why are you that filth?
Mbona kama chizi?
Why you look like mad?
Eh?
Usitoboe sana, nimekosa.
Eh?
Usiseme sana, nimekosa kumwingilia huyu binti.
Don't speak a lot.
Nisiseme sana. Umekosea. Mimi sikuulizi kwa ubaya, wewe nijibu. Wewe kwa nini ni mchafu?
Why are you filth?
Alikununua wapi? Alikununua wapi?
Where did she buy you?
Eh? Alikununua wapi?
Where did she buy you from?
Usinipotezee muda. Ulinunuliwa wapi?
Tanga.
Tanga. Alikununua Tanga.
She bought you from Tanga.
Kwa sababu unajua kwa nini nasema alikununua wapi? Kwa sababu huyu sio ndugu yake. Kuna watu wanaua ndugu eh? Huyu yeye.
There are people who are killing their relatives.
When I scan in my systems, I don't see a connection, direct connection ya damu kati yake na mmiliki wake.
Nikiscan katika mfumo wangu,
Kwa huyu alinunuliwa.
sioni mwingiliano. This one was just bought.
Anaendaga na Mwanza.
Ha?
Anaendaga na Mwanza.
Anaendaga na Mwanza.
She usually go even to Mwanza.
Alright. Naelewa kwa sababu mpo wawili pale.
I understand this because you are two of them.
Kuna huyu mwenzako.
There is also.
Lakini it's fine. Ongea na mimi wewe hapa. Kwa hiyo ukamwambiaje huyu
Talk to me, you.
Achukue vile viatu.
achukue vile viatu?
I told her to take the shoes.
Vya rangi gani?
Which color?
Nyekundu.
Vile vyekundu. Vile viatu alivichukua, wewe ukafanya, niambie sasa mkaichukuaje nyota yake?
The red one. How did you take her star?
Alivyoondoka ikawaje?
Ukishatoa, ukishachukua, tayari tuna access.
Ukiongelea access unamaanisha nini?
When you talk of access, what do you mean?
Tunaweza kukuingilia.
We can enter a person.
Mnaweza mkamuingilia.
Sasa usiku ule mlimfuata ili waje?
At night, why did you follow her?
Ndio kuifanya kazi. Usiku ile ilikuwaje?
Unajua, hebu sema tu.
Eh?
Sema tu, unajua.
Mimi niseme tu.
Just
Mimi bora mimi ni, yani mimi niongee tu.
Just speak.
Ilivyokuwa. Mimi tena. Tulikuwa wote.
We were there together.
Yeah, Jesus Christ. Anyways, haya. Kwa hiyo mmiliki wenu ndo anatumia nyota yake.
Your owner is the one using her star.
Yule mama.
That woman.
Hako katoto kanapigana.
Kwa hiyo tangia mmekaibia bado kanawasumbua sumbua.
Sana. Tunapata shida.
Mnapata shida na nyota yake.
Tunamwambia arudishe ile nyota, arudishe ule mtoto ni hatari, hataki.
We struggle a lot.
Mnamwambia mama arudishe nyota.
Ndio arudishe.
You tell the woman to return back the star.
Anakuwa na roho, anakuwa na mgumu mgumu mbishi.
Mtoto hapana.
Huyu mtoto hapana. Anapigana eh?
This child fights.
Watu wangapi mmewafanyia hivyo?
5, 6, wengi wengi, wengi wengi.
Mmechukua nyota za watu wengi wengi.
Ila huyu
Huyu ndo anawasumbua.
sana. Na mama yake usiku anamwambia muombe. Mama yake akitamka basi.
Mnamjua mpaka mama yake.
Mama yake anamwombeaga sana. Anamwambia usiku. Kanaendaga kwao kanamwambia mama amka uniombe.
All right, all right. So unaona ulimwengu wa roho ulivyo, watu wa Mungu. Namalizia, najua wewe ni mvivu lakini naomba nimalizie. Ulimwengu wa roho ulivyo, umeenda dukani, nyota yako imechukuliwa, nyota imechukuliwa, wanaanza kujua mpaka wanayekuombea.
I know you are lazy. You went to a shop, your star is taken. They begin to know even the people who are praying for you.
Kwa sababu sasa yani they need to know who covers you, who prays for you, nani anaweza akakusaidia. So mfumo wote wa maisha yako they need to know.
All the system of your life inabidi wajue.
Ili waitumie nyota yako, wajue kabisa Bwana tuwafarakanishe hawa. Kwa sababu huyu akiwa anaongea na huyu, huyu anamwombeaga huyu, tutashindwa.
We will fail.
Kwa what you are hearing there, it is these are not family demons.
Haya sio mapepo kutoka kwenye familia.
Ni watu ambao wamekutana, these are spirit. Sio hata majini. Huyu ni msukule huyu. Si nimekwambia amenunuliwa Tanga. Si ndio? Ni binadamu ambaye ashawahi kuishi kama wewe. Akachukuliwa kishirikina, anafanya ndo nilikwambia siku ile. So as you don't like coming to church, also remember such situations kwamba wanakufarakanisha na sisi.
Kwa unapokuwa haupendi kuja kanisani pia kumbuka.
Ili kwa sababu sehemu kama hizi ndo zinafanya wao wanapata kazi kutumia nyota yako kwa urahisi. So they have to disconnect you. How do they do that?
Wanafanyaje?
Wanakuondolea ile the desire. Kwa unakuta unaweza ukajikuta unagombana na mtu ambaye anatakiwa akusaidie.
To remove from you.
That's what demons do.
Ndio mapepo wanachofanya.
They destroy relationships, connections.
Wanaharibu mahusiano, muunganiko.
Huyu akiwa na huyu, huyu atamsaidia huyu atapata kazi.
When this one will get a job.
Tunawaharibu vipi hapa?
How are we destroying them?
Yoyote ambaye alikuwa msaada na anatakiwa kuwepo maishani mwako,
Anyone who was supposed to be a help in your life,
baada ya kifungo cha huyu kinavunjika, anarejea kwa jina la Yesu.
after the bondage of this one to be broken, he's coming back.
Oh, I swear before the Lord, they are coming back.
Ninaapa kwa Mungu
Receive.
In the mighty name of Jesus.
anakuja katika jina la Yesu.
Aya, viatu atatuletea na yeye, sawa? Yule atatuletea mtoto, huyu atatuletea nini? Viatu. Nataka tu tena, nilimwambia right?
Viatu.
Aje navyo Jumanne, yes. Aje navyo tuvione, tuviombee hapa. Umerudi?
You are back.
Umerudi eh? Ngoja basi nimalizane na Dorini mtoto wangu. Sawa? Eti si ndio?
Oh yes.
Mbona kama mmechoka watu wa Mungu? Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mbona unaniita tena?
Mimi namtaka Dorini, namtaka bosi wako sasa. Bosi wako aje.
I want your boss.
Kalala.
Amelala.
The boss is sleeping.
Bosi amelala. Rudia tena.
Kalala.
Kwa nini bosi kalala?
The boss is sleeping.
Jumapili
Ona, ona, anatusukumizia mikono. Malizaneni, malizaneni.
anawasukuma. Mimi okay, malaika wa Mungu niletee huyo bosi aje hapa. Amsukume na malaika, si ndio?
Oh yes.
Aje hapa.
Nimetubu.
Unatubu?
Nimetubu, nimetubu.
Umetubu?
I repent.
Leo umeenda ibadani?
I went to church today.
Sasa unatubu vipi kimya kimya hivyo?
Why are you repenting silently like that?
Mimi nataka nikuulize, sikia, mimi nataka nikuulize tu swali. Ulikuwa unaweza ukafanya biashara kishirikina, sawa. Sasa kwa nini unaanza kuchukua nyota za wateja wako?
Why are you now starting to take the stars of your clients?
Katoto wewe, aka katoto.
Ha?
Aka katoto aka.
Aka hapa.
This child,
Kaone hivi hivi.
Ndio.
just see her like this.
Kana nyota.
Kana nyota kali.
Sana.
She has a great star.
Kwa hiyo kalivyokuja dukani kwako ilikuwaje?
Nikaona tu na wateja pia wanakuja.
Ha?
Na wateja pia wanakuja, yani kamiangalia tu hivi. Wateja hao nao.
Kana kufanya, yani nyota yake huyu inakusaidia nini?
How is the star helping you?
Napata, naweza nafunga mizigo mingi sana.
Eh? Unafunga mizigo mingi sana kupitia nyota ya huyu.
Sana. Wewe hujui.
By the star of,
Alikuja tu dukani kwako akanunua viatu.
she just came.
Yaani macho yake tu yakiangalia ile duka, mimi napata wateja.
Macho yake tu
I'm getting a lot of clients.
Yakiangalia ile duka, mimi napata wateja.
yakiangalia duka unapata wateja.
Hey. Hey. Ila kanapigana bwana.
Kanapambana.
She's fast fighting.
Sikusikii.
Kanapigana na kutupa shida ila hela tamu.
Ila hela tamu.
She fights a lot, but money is sweet.
Unasikia wamama wa mjini hao.
Wewe.
Weka mic. Ela, naam.
Wewe. Wewe.
Mimi hapa.
Kamefight sana kuja hapa. Tunakazuia huko. Tunakazuia sana.
Kasije hapa.
Asije, lakini hata kikikosa nauli. Kanamwambia Mungu wake eti, Mungu, hii nauli ni sadaka yangu. Ninaenda huku kanisani.
She tells God that my bus fee is my sacrifice.
Kanajua kufight.
Then she comes to church.
Kametukamata leo.
Mmekamatwa leo.
We are captured today.
I remember the prophecy nilianza nikasema kuna nyota nzuri ya kali ya biashara, something like that.
Yes.
And then immediately when nilivyoiona nyota, and then the angel took me now, akaniambia njoo tuende dukani, ingia duka hili linamilikiwa na mtu fulani, angalia mtu wako anachukua kiatu, naona ananunua viatu.
Malaika akanichukua. Let's go to the... This is the owner. I see her buying a shoe.
At night naona wanamfuata tena. The spirit iliyomfuata usiku iliibukia makaburini. Anapoishi there is a cemetery around.
Where she lives, kuna makaburi karibu.
Then I saw the demon, not the demon, huyo msukule anatokea pale, anatua pale. Katika mkono wake alikuwa na chungu cheusi
In the hands, the spirit was holding a black pot.
na alikuwa hajavaa nguo, huyo msukule, yule ambao tulikuwa tunaongea naye mwanzo.
And the spirit was naked.
Alafu namuona anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi.
And I see him doing this.
And then I saw something like air, hewa, smoke coming out of her chest.
Nikaona kitu kama hewa, moshi,
Alafu kikaingia kwenye nini?
ukitoka kifuani kwake,
Kwenye kile chungu.
and entered the pot.
Alafu yule msukule akapotea pale.
And then that spirit disappeared.
That was, hiyo ndo nafsi yake huyu, nyota yake, nafsi yake, whatever you are, ndo ilivyoondoka nyumbani, ilivyomwacha.
That was her star, her soul. That's how it left.
Yule kiumbe hakuingia hata ndani ya nyumba, alikaa nje. Naona kuna pale mtaani kuna, I'm seeing a cemetery, makaburi.
Ninaona makaburi.